Ujenzi majengo, tuna majengo pacha ambayo yamejengwa na ushirika huu pale Dar es Salaam Mazimbu. Haya majengo yamekuwa na shida mbili. Shida moja ni kwamba mikopo iliyochukuliwa imekuwa na changamoto ya kurudishwa kwa sababu ya majengo yameisha, lakini upangaji umekuwa na shida, kwa hiyo namna ya kurudisha imekuwa shida. Na sasa hivi tunasema madai, tuseme nini, pesa inayodaiwa kutokana na ule mkopo ni almost sawa sawa na thamani ya jengo lenyewe. Lakini tunaendelea kuongea na mabenki na kuangalia utaratibu wa kuweza kulipa. Lakini sasa kilichokuwa kibaya zaidi ni kwamba baada ya yale majengo kuwa yamekamilika, sisi wanaushirika au viongozi waliokuwepo waliamua kuunda chama kingine ambacho kinaitwa Ushirika Tower Joint Enterprise. Yaani hii kichama kilianzishwa kwa ajili ya kumanage yale majengo. Tukumbuke kwamba haya majengo yamejengwa kwenye ardhi ya TFC, haya majengo mkopo wake umechukuliwa na TFC na kila kitu iko kule TFC. Lakini hiki chama kilikuwa kinaletwa kwa ajili ya kusimamia. Sisi tunaona kwamba hapa kulikuwa na ujanja ujanja, na kuona hilo ni kwamba mpaka sasa hiyo kamati ya hicho chama kilichokuwa kimeanzishwa haifanyi kazi, kwa sababu inasubiria majengo yatoe hela ndio ile ianze kufanya kazi, ile kamati ianze kufanya kazi. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba lazima kile chama kifutwe, kwa sababu hii hapa inaonyesha ni kwamba watu walikuwa wanajenga namna ya kupata hela au ya kupata kazi ndani ya ushirika. Kwa hiyo nilichoelekeza ni kwamba iko chama kinafutwa, na kile chama tayari kilikuwa kimechukua hisa za wanachama wa vyama vya ushirika, hisa ambazo zina thamani ya milioni 600 mpaka 700. Sasa wao wana hisa lakini hawana jengo, hawana ardhi, hawana kitu chochote, mikopo wa kuchukua. Sasa tunataka zile hisa zifanyiwe utaratibu zirudi TFC, ambaye ndio mmiliki wa yale majengo, ambaye ndio mmiliki wa mikopo na shughuli zote za yale majengo. Na hiki chama tunakifuta moja kwa moja, ili pale kwenye TFC kama ni vizuri basi tuanzishe kama department ya uwekezaji ambayo sasa ndio itasimamia haya majengo na sio kuwa na chombo kingine na viongozi wengine, bodi nyingine. Ni kuongeza wanachama gharama tu na kutengeza namna loophole za kula kwenye ushirika. Hilo lilikuwa jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tumekuwa kwenye mchakato wa kuanzisha benki ya ushirika kuanzia mwaka 2012, Benki ya Taifa, ambayo ilikuwa ni jambo zuri sana. Na watu walikaa, walikuwa na hamasa, na katika wakati ule kwenye ile hamasa ikachangwa milioni 393 kwa ajili ya sasa zoezi la yani kama hatua ya kwanza, na ikawa imewekewa timeline kwamba ndani ya miaka mitatu minne basi benki itakuwa imekaa. Mpaka leo tunavyoongea hela zilizoko kwenye account ni hizo hizo. Na uzuri wanaoshirika wenzangu wamechukua zile hela wakaweka kwenye FDR, zinapata nini, riba. Ile riba inapopatikana, kuna kamati hii sasa iliyokuwa imeanzishwa kwa miaka hii 8. Hii kamati sasa ndio inayofanya nini? Inakutana, na wanapokutana gharama zile zina hii faida ambayo inapatikana kwenye hela milioni 393 ndio ambayo inatumika sasa kwenye kufanya nini? Kufadhili vikao ambavyo vinafanyika. Kila robo wanakutana kwa miaka yote 8. Hatuna benki, hatuna progress, hakuna kitu chochote. Lakini kuna watu wamejitengenezea nafasi ya kuishi. Ni ajira. Kila robo wanakutana, wanafanya biashara. Kwa hiyo tumesema kitu cha kwanza, hiyo kamati haina tena kazi, kwa sababu kama miaka 8 mmeshindwa kuanzisha benki, hivi tunategemea tena tuendelee kwenda kuamini kwamba mtaanzisha benki siku gani? Kuna wengine kwenye ile kamati wakati huo waliingia kwenye nyadhifa zao, labda alikuwa ni kiongozi kwenye chama cha ushirika, sasa hivi alishaondoka kwenye chama cha ushirika miaka mitatu minne iliyopita, lakini amebaki kwenye kamati, hatujui kinachofanyika. Pili, tumesema zile hela sasa hazisitumike tena, ile riba inayopatikana ibaki hapo hapo, ili basi hata tukishindwa hao watu waliokuwa wameweka hela yao pale wapate hata gawio kutokana na ile hela ambayo imewekwa kule. Lakini tunategemea, tumeagiza TFC sasa waende wakae walete hilo andiko sasa ya benki ya ushirika, tulichambue, wadau wachambue, alafu baada ya pale ndio tutatoa maelekezo ya kwamba hiyo hela ya wanaisa wa benki walionunua zile hisa hapo itafanyiwa kazi gani. Kwa hiyo nimetoa hayo maagizo mawili, lakini ambayo yana vipengele hivyo. Lengo kubwa ni kwamba tunaona kabisa, na hata nyinyi waandishi wa habari mnaweza mkaona kwamba serikali ya awamu ya tano imeweka nguvu sana kwenye kuimarisha ushirika, kwa imani kwamba ushirika ukisimama, wale wananchi wanyonge, wakulima, wavuvi, Wafugaji watakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kufanya nini, kuendelea kiuchumi. Sasa serikali inapoweka nguvu, sisi wengine tunaanzisha mianya ya kula kwenye ushirika. Hatuwezi tukafanya hivyo. Lazima na sisi tuone na tutafsiri vizuri mawazo na malengo ya wakuu wetu wa nchi, wanataka nini kuona kwenye ushirika. Sasa mojawapo ni chama chetu hiki kikuu au tunasema Federation TFC, lazima tukisafishe. Tulishavunja bodi tukaweka bodi nyingine, tunajua kuna vitu vimefanyika vizuri. Tulishatoa management tukaweka management nyingine, tunajua kuna vitu vimefanyika vizuri, lakini bado tuna sababu ya kila namna ya kuendelea kufanya maamuzi makubwa ili kwamba hiki chombo kisimame, kwa sababu